Matajiri.
Wapiga picha.
Yes.
Na Champezi. Mwanzo tumalize interview.
Yes.
Tuko sawa. Tuanze tena.
Champez, tumebakisha siku takriban 2 kuelekea kwenye ile siku ya mtoko ambao ni wa Box on Boxing Day.
Yeah.
Kwanza tuanze kwenye upande wa maandalizi mpaka hivi sasa ukoje, na mpinzani umemuona na mashabiki wamemuona pia.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema yake ya afya na uzima, kwa kile ambacho nilikuwa nikikiwaza kwa kadiri masiku na miezi nyuma tumeweza kukiwadia salama. Lakini pia nikupongeze sana kwa namna ambavyo umekuwa kipaumbele kujitoa kwa ajili ya maboxing, kwa sababu kitu ambacho watu hawakijui, boxing haina hela. Yaani sisi ndio tunapambana kutengeneza mazingira rafiki ya maboksa wawe na hela, maboksa ambao wakati mwingine wanatukosea adabu, kutuongelea vibaya nyuma pazia, lakini sisi kaka zao tunajaribu kuweka nguvu na jitihada kubwa kuhakikisha labda yanaweza kubadilisha maisha yao kwa namna fulani. Kitu ambacho najipongeza ni kwamba nimeanza boxing ya Tanzania, nilikuwa kila raundi tunalipwa 10,000. Ukipigana raundi 6 unapewa 60,000, lakini leo nimefikisha boxing mahali nikimwambia promoter Semunyu bondia wangu anacheza raundi 6 milioni 3 akatai, sio kitu kidogo. Kuna maboksa ambao baba zao hawajawahi kupata kazi za kupata hata mshahara wa 100,000 kwa mwezi, lakini leo mtu ana uwezo akapigana pambano moja akapeleka milioni 7 kwao, sio kitu kidogo. Kwa hiyo najipongeza kuitoa boxing nilipoitoa kuleta hapa, japo kuwa dharau zimekuwa nyingi, matusi na kashfa, lakini nikupongeze kwa namna fulani kwa sababu umekuwa ukijitoa sana na nimefuatilia sana video zako nyingi, ukienda majimu ya maboksa wengi, ni sehemu ya kujitoa sana na lazima kitu uwe unakipenda, na nikuombe usichoke. Kipo kitu ambacho Mungu amekuandalia, mimi na wewe hatukijui, na usikate tamaa. Yes.
Nyingine kuhusiana na tunarudi kwenye takwimu vile vile, mechi 20.
Sema asante kwanza, kwa sababu maboksa wote hawajawahi kukwambia mambo hayo wa shamba.
Shukran. Jazakallahu khair. Tukiendelea kwamba tunaenda kwenye takwimu 27 mechi kulingana na BoxRec, mwenzako ana takriban 19 na ameshinda 18 na wengine wana doubt bwana, Mwakinyo safari amekutana na mfupa wa sokwe. Wewe unaambiaje kulingana na ratio ya takwimu ile?
Boxing ni mchezo mgumu sana kuliko watu wanavyofikiria. Watu wengine wapo kiushabiki, lakini sisi tupo kwenye ajira, ni kazi. Kwa hiyo mimi na elimu kubwa sana na uelewa mpana katika sanaa ya mapigano, hasa kwenye boxing. Kwa hivyo najua na yeye ana vyake. Sasa nachoweza kuahidi kuwa nitasimama upande wangu kama Mtanzania kurudisha heshima ya nchi yangu. Haya mengine tumwachie Mungu.
Champezi, kila ikifika wakati ambao Mwakinyo anapanda ulingoni, maneno yanakuwa mengi mitandaoni, mazungumzo mengi yanakuwa ni fight ya Champezi. Kuna namna maneno yale yanakuathiri au yanaweza kupelekea pressure yoyote kuelekea wewe unavyojiandaa na mchezo husika?
Yes. Ni kwa sababu usiponiongelea mimi utamuongelea nani? Hakuna. Ndio boxer mwenye washabiki wengi duniani kutoka Tanzania, ndio boxer mwenye washabiki wengi Tanzania, ndio boxer anayegusa hisia za watu wengi, anayependwa na watu wengi, anayefuatiliwa na watu wengi, na ndio mtu pekee ambaye boxing inanihitaji kuliko ninavyohitaji kwa sasa. Kwa hiyo hakuna namna huwezi kulitaja jina langu ukawa salama kwenye boxing. Nafikiri hiyo inaweza kutosha.
Yeah.
Ni kwa mti wenye matunda matamu ndio ambao unapigwa mawe.
Madafu pia ni matamu, lakini mawe hayafiki kwenye mnazi mpaka upande.
Watanzania wamekumisi, hawajamuona Champezi kwa takriban mwaka mzima. Unawaambia nini kuelekea tarehe 26?
Mimi naomba washabiki zangu wajitokeze kwa wingi kama ambavyo imekuwa kawaida kunisupport. Mara nyingi mimi nimekuwa sio miongoni mwa wapiganaji ambao wanaomba sana washabiki waje kuwa support, kwa sababu mashabiki zangu wanajua jukumu lao ni nini kwangu. Na kusema kweli mimi nakuwa na ufahari kulingana na namna ambavyo mashabiki zangu wamekuwa wakijitoa na wakinipa thamani ambayo hawawapi mabondia wengine. Kwa hiyo inanifanya nijione mtu wa aina yoyote ile, kwa sababu wao ndo wananifanya na kuwa hivi ninavyokuwa, na naomba wasiache, kwa sababu wananiweka katika namna ambayo najiona nina watu wengi nyuma yangu na ninapaswa kufanya kila kitu kuhakikisha wao wanakuwa salama.
Unawaahidi nini wa mashabiki zako ambao kwa muda mrefu hawajakuona ukipanda ulingoni?
Mimi nachowaahidi ni kuwa tarehe 26 nitafanya boxing nzuri ambayo hawajazoea kuiona katika career yangu yote ya boxing kwa kipindi chote ambacho hawajawahi kuniona.
Yes.
Champions, nimeona posti ya msemaji wa Young Africans Ali kama kazi fulani hivi ya kulipiza kisasi kutokana na maumivu tuliyopata jana.
ALLY KAMWE, yes, my brother.
Unajipangaje
Nikienda nayo katika sura ya kisasi, manake nitapigana. Kwa hiyo inaweza ikatokea knockout round ya kwanza, ya pili, ya tatu, ambapo mi binafsi haitanifurahisha kwa sababu nimejiandaa. Yani nataka, unajua kuna watu wengi wameibua mjadala na maswali mengi wanaposikia Mwakinyo anajiita professional boxer. Sasa kuna namna ya kuitofautisha ile professional boxer na boxer yenyewe. Umeelewa? Sasa natamani nipate muda mrefu ili nionyeshe kile ambacho ninacho cha ziada watu wengi ambao hawana, ili nikisema mtu ajue ana haki kusema vile kwa sababu ana fulani fulani anakifanya fulani fulani hawawezi kukifanya. Natamani tufike huko, lakini nikibeba hisia za kisasi maana yake nitakwenda kwenye vita ambavyo haitakuwa nzuri kwangu. Naweza kushinda hivyo, lakini bado nitakuwa nimefanya mazoezi miezi 8 7, vitu ambavyo ninavyo bora wanaviona wanaonisimamia mazoezini hawavioni watu wengi ambao watakuwa wamejaa kwenye hadhira siku ile wanataka wanione. Kwa hiyo twende nayo kuwa tunahitajika tupate matokeo mazuri kwenye hilo pambano, kuleta heshima ya nchi, lakini pia kuonyesha mchezo mzuri ambao utafanya kila mtu aone thamani na umuhimu wangu wa kuendelea kuwa kwenye tasnia.
kwenye mjadala ambao tulikuwa live hapo Azam TV, umeonekana kumtaja mtu ambaye ni kama anafanya jitihada, Mapengo, umetaja jina la Mapengo, kama anafanya jitihada za kurudisha nyuma.
Mapengo, yes. Promoter Mapengo, mganga mmoja hivi.
Nadhani
Of course, ni roho mbaya tu, hakuna sababu.
kuna chochote unamzuia labda kwenye riziki zake?
Siamini kama nina majukumu ya kuingilia kwenye riziki kwa sababu ni mambo ya Mungu hayo. Yaani kama ingelikuwa kuzuia riziki ya mtu ni rahisi, angeweza kunizuia yeye kwa jinsi anavyopambana, lakini leo nimepata pambano kubwa ambalo attention ya Watanzania wote iko hapo kwenye Disemba 26. So ingelikuwa ni jambo rahisi kwa jitihada ninazozifanya angenizuia hata ili nisipigane, lakini kuna vitu Mungu alitaka achiwe navyo mwenyewe tu. Yeah.
Kwa nini ili apate inabidi kama akuzuie wewe apambane na vitu vingine?
Kuna vitu vingine watu wanavifanya kwenye maisha havina sababu brother, havina sababu. Mtu ana sababu ya kukuchukia. Alafu mbaya zaidi tuko Tanzania, tuko Afrika, sehemu ambayo ukiwa huna ubaya na mtu watu wana ubaya na wewe. Hiyo ni nature. Sasa nafikiri ni kipawa nilicho nacho na kutubu siwezi. Sasa nafikiri labda inaweza ikawa inachangia, lakini sioni kama ni sawa, kwa sababu mtu ikiwa hakutaki au hana mpango na wewe, mwache afanye maisha yake. Yaani ukiwa una riziki kwa maana ya hela nyingi, alafu ukawa unalazimisha watu wakuone una hela, utakuwa una hela lakini huna akili. Usikubali hiyo kwenye maisha yako. Yani acha watu waamini tu una hela, lakini sio kwa kukaa kusema mimi nina utajiri wa kiasi fulani au una nini na nini. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo naomba aendelee kufanya vitu vyake na aendelee kunichafua kwa watu huku ambapo sauti yake inafika. Mimi nitaendelea kusimama na Mungu, sitafedheheka, sitatetereka na bado nitaendelea kwa imara. Lakini jambo pekee ambalo linaweza kutukutanisha mimi na yeye, kama anavyokuwa anaongea kwa watu, natakiwa na yeye aniombe radhi kwa yale yote ambayo ameyafanya. Kama ikiwa anaambia watu mimi nimewahi kukosea, nimuombe msamaha, yeye ndo anatakiwa aniombe msamaha kwa yale aliyofanya. Lakini kama hataweza kufanya hivyo, sisi hatutaweza kuhusiana kwa chochote. Kwa hiyo najua ujumbe kwake utafika. This is real Mogadishu. Ili jina sijaliokota tu, nimepewa.
Inaonekana Mogadishu mmekasirika sana.
Lina maana sana.
Umeonekana kwenye posti yako moja umesema safari hii atakaye jaribu kuingia kwenye anga zangu kama cha moto.
My brother,
Umekasirika sana Mogadishu.
nikwambie kitu ambacho haukijui. Yani katika historia za maboksa wote duniani au hata Tanzania, kila boksa ana historia yake ya kuhuzunisha sana kwenye maisha yake ambayo imemfanya yeye akaamua kupigana. Mtu aliyeamua kupigana ni mtu ambaye yuko kwenye hatua ambayo amechoka kujihurumia wala kujifikiria yeye mwenyewe binafsi. Kwa hiyo najaribu tu kuiweka kwenye professional way kama mchezo, lakini bado tuko kwenye hatari kwa sababu jina la mchezo ni boxing, kupigana. Kwa hiyo huwezi kuwa salama ukiwa katika mapigano kwa sababu unapigana na mwenzako naye anapigana. Kwa hiyo mtu aliyekuwa kwenye level hiyo anapoamua kufanya jambo lolote la ajabu anaweza kufanya bila kujali kitu chochote. Kwa sometimes tunashindwa kufanya vitu vya ajabu kwa sababu ya family na watu waliokuwa nyuma yetu. Lakini kama anaamini mtu anaweza kufanya kila kitu, aharibu tena na pambano hili hapa, alafu ataona shani ya Mungu. Na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu mmoja, Watanzania wote mtakusanyika Kisutu kusubiri kusikiliza shauri yangu itakuwaje.
Kesi itakuwa ngumu hiyo.
Vibaya sana.
Akijaribu kukukwamisha kwa mara nyingine tena.
Ili pambano wafanye. Wallahi na hapa kwa Mwenyezi Mungu mmoja. Sijawahi kuwapia hivi kwenye interview yangu yoyote.
Mwakinyo, Tumeona baadhi ya mapromota ambao waliandika kwenye grupu kwamba Champion hayupo, pambano kubwa linaenda kuchezwa lakini hakuna mkanda.
Mshamba tu, utapeli huyo.
Unahisi
Mshamba tu huyo, mshamba. Kwa sababu mimi ndo naamua nitaka kucheza mkanda, nataka kucheza nini. Sijapigana kwa zaidi ya mwaka labda na kidogo, au pengine mwaka kamili. Nacheza mkanda wa nini shehe? Mimi washabiki zangu wanataka kuniona ulingoni tu, hata kama nacheza na mbwa mwitu wanachotaka wanione kwa sababu ni bondia wa taifa. Wewe unajua maisha uliokuwa nayo sasa hivi.
ya kwangu?
Huyo promoter ulomtaja hapa. Ana maisha yote. Maskini tu.
Anasema kuna watoto wadogo.
Anakaa Gongo la Mboto huko.
Anasema kuna watoto wadogo tarehe 31 wao watacheza mikanda mikubwa zaidi.
Mimi ni professional na sisi tuna pambano la tarehe 26. Sasa ukija na habari za tarehe 31 kuna pambano, mimi sijawahi kusikia au mimi nimewahi kusikia pambano? Sasa unakuwa kama unaleta stories za AI ambazo hazieleweki. Yeah.
Hasani, mara kadhaa umewahi kuandika kwamba vijana unawashauri wadogo zako ambao wamekuwa wakifight alafu wanapoteza, ukaambia wajaribu kubadilisha makocha, tafute makocha ambao wanaweza na kuendana na namna ambavyo boxing inataka kwa wakati huu.
Yes.
Nadhani ni aina ya makocha wa aina gani ambao wanahitakiwa kwenye boxing ya Tanzania, ukizingatia kwamba una mpango wa kuona kwamba boxing ya Tanzania inakuwa, manake miongoni mwa vitu ambavyo vinatakiwa vibadilike ni sehemu ya coaching kama hiyo. Nini kinakwamisha
Mimi nafikiri sijalenga makocha maalum ni makocha gani, lakini jaribu jaribu, badilisha badilisha. Kwa hiyo hapo utaokota kidogo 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 kidogo, baadaye utakuwa mzuri. Umeelewa? Kwa sababu hata mimi sijapita kwenye mikono ya kocha mmoja, nimepita kwenye mikono ya makocha wengi na bado naendelea kujifunza. Kila siku nikiona kocha na kitu cha tofauti naenda na ukota. Umeelewa? Hiyo ndio inapokuwa. Huwezi kuwa kama ule boxer wenu wa Morogoro, mtu ana kocha kama babake mdogo miaka 10. Kila siku mazoezi ni hayo hayo, upandi kiwango, ni kocha huyo huyo, mganga huyo huyo. Kwa hiyo wakati mwingine inabidi ubadilishe upepo.
kubadilisha makocha? Kina una nini hasa kiufundi
Ni mentality mbaya ya maboksa wetu na walimu wao kuamini kwamba boxer akibadilisha kocha ndo ameibiwa na kocha mwingine. Lakini sio kweli. Mtu unatoka tu kwenda kubadilisha ujuzi, kwenda kuchukua elimu ya mtu fulani kuongezea bora. Wakati mwingine unaondoka kwa sababu unaamini kocha wako amezidiwa kitu na kocha fulani. Kwa hiyo unaenda akakupe. Kwa hiyo inatakiwa kocha wako naye afungue nafsi ili kule unachopewa kile kikalete tija katika ile jitihada ulioweka. Makocha wetu sisi elimu hawana, ndo wanaamini kwamba boxer wako akifundishwa na mtu mwingine ameibiwa. Lakini sio hivyo. Mimi nimeenda Japani kwa makocha kufanya mazoezi, nimerudi, mbona hawakunichukua?
ulienda kuongeza ujuzi?
Sio ujuzi, vitamini. Yeah.
Ujuzi upo.
Ujuzi upo, vitamini. Maana ukisema ujuzi maana yake ni kama sikuwa najua chochote wakati wote niliokuwepo hapa.
Ulienda kuongeza vitamini.
Kinyo, tunamwambia nini Stanley Elimu ambaye
Vitamini. Kwa sababu hajui Kiswahili, mimi naomba Watanzania waje kunisupport tarehe 26.
Mwakinyo kukaa muda mrefu anasema ni kwa sababu ya utovu wa nidhamu sana, ndio maana mapromota wengi
Utovu wa nidhamu niliwahi kumtukana nani?
sio kutoana na matusi, yani labda hamuendani nao sana, unaleta ugomvi mara nyingi kwenye nani.
Sasa kama mimi ndo mwandishi nikwambia uelezee matukio yangu ambayo nimeleta ugomvi kwenye boxing, ni yapi unayakumbuka?
Kuna fight kama mbili ambazo zilitokea,
Sasa huo ni ugomvi?
ndio maana wanakuogopa, ndio maana hawakupati tena.
Ulijaribu kufuatilia sababu kama mwandishi?
Ndio maana nikaja nataka
Kwa hiyo matukio yaliyotokea miaka miwili nyuma umekuja unatafuta sababu leo kwenye interview yangu.
inawezekana nimeambiwa sababu zingine, ila nilikuwa
Aya, zielezee tutie nanga hapa tuzunguke zunguke kidogo.
nataka kupata kutoka kwako sababu ilikuwa ni gani?
Siwezi kuongelea kwa sababu tumeshaongea sana, na afadhali ungekuwa umekuja na hoja ambayo inasema mimi niliambiwa kwenye mfereji wewe haukuruka ulizama. Mimi nitakwambia nilitaka kuruka nikateleza. Lakini sasa wewe kwamba haujui chochote. Kwa maana yake itakuwa ulichokisikia pia sicho. Swali jingine?
Ngoja nimsaidie. Yaani yeye anasema kwamba kuna baadhi ya mapromota ambao ukifanya nao kazi dakika 0 anatokea kutokea.
Hawana hela, hawana hela. Hao hawana hela. Hao hawana hela. Semunyu amejitoa sana na amekuja amekubaliana na matakwa yangu binafsi. Pambano lipo tarehe 26. Kwa hiyo ukiona promoter analalamika kuhusu mimi, huyu alikuwa mbabaishaji tu, hana hela. Mapromota wengi wanakuja kubeti. Angalia mfano mdogo, mapromota wengi ambao imetokea itilafu ya mimi na wao kwenye mapambano yao wako wapi?
Hawapo kwenye game.
Wote wanasaga mahindi huko, wamepotea.
Shukrani.